Toka lini uliniona mimi navaa hili shati? Hili shati ni lini nimeacha kulivaa? Unaniwekea mashati ya kichungaji mimi?
Watu wengine wakutafutia sababu, Kuluthumu ujibu, umkose muumba wako. Unaamua kunyamaza, wanakupayukia.
Unamaanisha nini? Kwa nini unaniongelesha namna hiyo? Mdada gani ambao nimekutana nao? Umeanza mawenge? Umeanza mawenge. Hicho kichwa chako hakijakaa vizuri.
Kwani hilo shati jamani lina ubaya gani? Mbona mimi sioni ubaya wa hilo shati? Tena naona ni shati maridadi na kwa kweli umependeza. Labda ukivaa hivyo kama mchungaji, hakuna yoyote ambaye atakayeshoboka na wewe huko unakokwenda.
Naomba ukanitafutie shati jingine. Tena ufanye haraka, kwa sababu hichi ulichonipatia mimi sikielewi kabisa. Siwezi kwenda ofisini na shati kama ile. Alafu mimi sio mke mwenzio, wala mimi sio wanawake wenzio ambao mnaokutana nao huko uswahilini. Mimi ni mume wako, inabidi uwe na heshima kama alivyokufunda somo wako.
Kiukweli ngoja mimi niseme. Mimi tena sipasi. Kama huyo somo wangu unataka ukaonge naye, nenda kaonge naye. Lakini mimi siwezi kukupasia nguo. Nakupasia nguo, nahangaika, napinda mgongo wangu Kuluthumu, natukanwa. Mtu akija anavimba na bado kumpikia nyumbani nampikia. Kwa mahari gani uliotoa? Kwa mahari gani uliotoa wewe? Mahari ya shilingi 20,000 ndio ije nitese mimi?
Kwa hiyo sasa hivi unanifanyia kiburi kwa sababu ya hiyo mahari. Kwa nini kwenu hawakuikataa? Kwa nini ulikubali kuolewa na mimi na kuishi na mimi muda wote huo? Kuluthumu, usinipime akili zangu. Usinipime kabisa ukataka kujua mimi Shafii ni mtu wa namna gani, kwa sababu nitatetema na huku ndani hapata tosha. Utabeba virago vyako na kurudi kwenu na utu uzima huo. Nione ni nani ambaye ataweza kukaa na mwanamke mwenye mdomo ajuza wakale.
Babu, ulinikuta kwetu bado kigoli. Ulinikuta chuchu saa 6 zimesimama. Ha? Ukazitizama baba ukavutika. Ndipo ukaja kutoa ile shilingi 20,000. Ulinikuta kwetu sikuwa katika huu mwili niliokuwa nao kwa sasa. Nilikuwa mrembo, tena mrembo kweli kweli. Umenipurusa mwenyewe. Naenda wapi? Hakuna ninakoenda Shafii. Haya mambo umeyataka mwenyewe. Sasa utaicheza ngoma hii.
Sasa endelea kunipima uwezo wangu. Endelea kunipima uwezo wangu. Nitakuonyesha kwamba mimi Shafii wa sasa nimevurugika. Kama hutoondoka hapa ukiwa umeng'olewa meno ya mbele.
Subutu, umng'oe nani meno ya mbele? Labda utaenda kuoa huyo kimada wako anayekuhangaisha, lakini sio mimi.
Wewe, we mwanamke wewe, chunga hayo maneno yako.
Mama, nimekusikia yote uliokuwa unaongea na bibi. Hivi ni kweli?
Mimi nikajua umeshaenda kazini. Ni kitu gani hicho ambacho umekisikia ambacho ungependa kufahamu? Kwa sababu mimi na bibi yako tumezungumza mambo mengi. Sasa sijui ni kitu gani unachokiulizia.
Mam, usijifanye hujui. Nimekusikia yale uliokuwa unamwambia bibi kuhusiana na baba yako wa kambo. Mam, sikujua kama umeteseka namna hiyo. Nisingekufanyia yale niliyokufanyia kipindi kile. Labda ningekuelewa. Nisamehe mama yangu. Na nisamehe sana, nimejisikia vibaya. Kiukweli ni kitu kibaya kilichokutokea hapo awali.
Sweetheart, mwanangu, hayo yalishatokea kitambo. Nilikuwa tu najaribu kumwambia mama ni wapi ambapo mimi nilienda vibaya ama against na yeye. Ni kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amenionyesha mapenzi kwa kipindi kile. Lakini hayo tayari yameshapita. Na kile ambacho kilinitokea mimi kilitakiwa kinitokee kwa sababu pahali ambapo nilikuwa nimefika hakuna kitu kingine ambacho kingeweza kunirudisha nyuma kama sio ile sehemu niliyoenda. Kwa hiyo usijisikie uchungu, ni kawaida.
But mom, bado pia najihisi kama ni mkosaji. Je, uliwahi kumhadisia baba hii story yako labda? Ama labda ningependa pia kujua wewe na baba mlikutanaje mpaka ukaja ukaolewa na baba? Kwa sababu nilivyosikia pale ni kwamba ulifukuzwa nyumbani.
Na hakuna mtu ambaye alikutetea katika huo umri ambao ulikuwa nao mdogo. Walikuacha ukaondoka. Kumbe ndo sababu ya kuitenga familia yako.
Sweetheart, hebu nitizame mama yako. Sote tunaishi kwa kujifunza. Kuna wakati mwingine tunafanya makosa, tunasameheka, tunaendelea mbele. Kipindi kile nilikuwa ni mkosaji, lakini kwa sasa namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu kwanza kwa kunipa familia kama nyinyi mnavyonipenda. Hilo ni jambo la heri sana mwanangu. Hicho unachotaka kusikia kitachukua muda mrefu. Wewe nenda kazini, kwa sababu leo sitokuwa, nitakaa na mama. Wewe nenda, na chochote kitakachoendelea pale utaniambia, alafu hiyo story tutapiga utakaporejea.
Mam, huku nyumbani kumesha kuwa chakalawizi. Mam, nikijaribu kuangalia huko vitu vilivyokaa shakalabagala, tunahitaji mfanyakazi. Inabidi utafute mfanyakazi mwingine. Aidha baba anataka ama hataki. Kwa sababu mama, hatuwezi kuishi hivi. Na wewe huwezi kufanya kazi, yani mke wa bosi. Unafanyaje kazi? Uanze kuteseka wakati wako wasichana wa kazi ambao wanahitaji kazi kibao. Ai mama. Mimi sikubaliani na wewe. Achana na hizo kazi, zitakuua.
Unajua Ria, ni unaongea lakini umjui baba yako akishaamua maamuzi yake. Huyo mfanyakazi nitamleta nimlipe na nini? Wakati baba yako anaangalia kila senti 5 inaenda wapi, na atalala wapi, atakula wapi. Ameshasema hataki kuona mfanyakazi yoyote katika hii nyumba. Nilimtuma kaka yako aweze kuongea naye, lakini wapi, mwache mpaka aweze kupata maradhi, ndipo atakapojua kwamba hii nyumba inahitaji mfanyakazi.
Tatizo lako mama, umeamua kumsikiliza dadi kila kitu anachokisema. Dadi anaweza kaongea tu hivyo, lakini kumbe hakumaanisha. Wewe unajuaje kama ni kweli? Mama, anafikirije wewe unaweza kusafisha nyumba yote hii kwa peke yako na bado upike chakula, umwandalie nguo za kwenda kazini? Ai, dadi atakuwa ni mnyama. Mami, ongea naye. Mimi nakuona jinsi ambavyo unavyoteseka, kwa sababu mimi siwezi kukubali kuwa mfanyakazi katika nyumba yetu wenyewe. Tuna pesa bwana, kwani tuanze kukaa na kuanza kufanya kazi?
Unachokiongea ni kweli, lakini huyo baba yako amekuwa kama amewekewa pilipili. Hata umwambie kitu gani hawezi kukuelewa. Mwanangu, kama unafikiri mimi natania, baba yako si atakuja hapa jioni, ongea naye. Yaani Frank amekuwa asikii, sijui ni watu gani wanaomjaza maneno, na kama anasikiliza aka katoto kake aka kapwinto kapruto, namshangaa sana. Emily mwanangu, mimi nimechoka. Ninachotaka ni wewe uende kwa huyo baba yako mkubwa, uende ukazungumze naye. Haiwezekani katika kampuni yake ajiri watu wa nje, watu mbalimbali, alafu aache kukuajiri wewe. Tutakula nini? Maisha yamekuwa magumu kwa sasa, hatuwezi kuendelea kuishi namna hii. Hii ni hali ngumu kabisa, ni kitu kibaya. Hatuwezi kukaa hivi, yani tukiwa tunateseka. Ni lazima uongee na huyo baba yako.
Lakini mama, ulimsikia ba mkubwa mwenyewe kitu alichokisema. Akasema kwamba nafasi iliyoko ni ya kuweza kujitolea. Ikipatikana nafasi anaweza kuniweka popote. Wewe ukasema mimi nisiende kujitolea kwa sababu hautokuwa na nauli yoyote ya kuweza kunipatia mimi niweze kwenda ofisini. Sasa mama, yeye ba mkubwa ameshatoa uamuzi wake. Unataka tena mimi nikaongee naye? Nimlazimishe niweze kuingia katika kampuni yake kwa nguvu? Jambo hilo unafikiri kwamba ni rahisi mama? Unafikiri kwamba linawezekana? Ha, mama.
Inabidi umwelezee hali halisi iliyoko hapa nyumbani. Mimi naweza nikaona aibu kwa sababu ni shemeji, lakini wewe baba yako alimkabidhi akamwambia aweze kukutizama. Sasa jamani, anashindwa kukutizama. Sisi tutaendeleaje na maisha haya yalivyokuwa magumu? Tunakopa pesa mpaka kwa watu ambao tusiowataka. Haya madeni yatakuja kutuzidia, tutalipa na nini? Si ndio tutaanza kutembezwa huko mtaani, kila mtu atajua sasa hawa ni wadaiwa sugu. Na wewe mwenyewe mwanaume wa maana hayupo wa kuweza kukusaidia.
Unajua wakati mwingine mama, vitu vingine usitake kuvilazimisha. Wacha viende vile vinavyotakiwa kwenda. Kwa sababu wakati mwingine wewe uwaga unasema kwamba sijui kujitolea, kwa nini ujitolee wakati kampuni ni ya babako mkubwa, sijui nini. Lakini mama, haya mambo hujui yanavyokwenda. Ni lazima ujifunze ndipo uweze kufanya kazi na kuweza kupata ufanisi wa hiyo kazi husika. Lakini wewe sasa wakati mwingine, yani mimi mwenyewe unanichanganya. Mara utaki, mara unataka, mara yani nashindwa kuelewa ni wapi uliposimamia.
Emily, naona kama umenisahau. Mimi sijakuita hapa uje unigombeze. Nimekuita nije nikupatie maelekezo. Mimi ni mama yako. Najua ni wakati gani unaofaa na wakati gani usiofaa. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Nenda kwa baba yako mkubwa, nenda kamwambie tunavyoteseka hapa. Hawezi kuwapa watu kazi wakati wewe unahangaika. Unarukaruka tu huku mtaani.
Haya, mmiliki wa kampuni, nitakwenda.
Hivi wewe mbona huna adabu? Nilikwambiaje tokea juzi? Sitaki huo unanifata. Unachonifuatia ni kitu gani? Halafu unanitaita ovyo. Kulijua jina langu isiwe sababu ya wewe Mabimu kuniita kila mahali unaponiona. Mimi na wewe hatuna ukaribu wala hatuna urafiki.
Tatizo la hapa mtaani, dharau zimezidi, kwa sababu mnaniona mimi hivi, yani nimekaakaa kiaina aina, mnaniona kama vile sina chochote. Ngoja nikwambie, mwanaume ambaye hana chochote kesho anaweza kukipata chochote, alafu mkaja mkakaa mkaanza kumlilia, eh? Sikuna wakati nyinyi mnatakaga hata wanaume ambao wanapumua tu, yaani anapumua tu, hana chochote, anapumua. Lakini sasa hivi mimi nakuita niweze kukuongelesha, yaani Idaya wewe wa kunikatalia mimi, tena unaniletea na dharau kabisa.
Mabimu, ishia huko huko. Wewe mwenyewe una shida. Una shida mpaka kwenye kisigino. Kisigino chenyewe kimepasuka kwa shida. Unataka uanze kuja kuniletea mimi hizo shida. Mimi mwenyewe nina shida. Shida mbili zikikaa sehemu moja unafikiri kutakuwa ni nini? Una kitu gani wewe? Una kitu gani unachokifanya hapa mtaani zaidi ya kutongoza wasichana? Mabimu, nenda katafute kazi ya kufanya. Kama unataka kunimiliki mimi, katafute kazi ya kufanya. Angalau basi hata ujitutumue uweze kulipa kodi. Huwezi. Wewe mwenyewe unalala kwa watu, umepewa msaada.
Hivi Idaya wewe unategemea mimi niweze kuja kupata pesa alafu nije nitembee na wanawake wa huu mtaa? Siwezi kupata pesa nikatembea na wanawake wa huu mtaa. Lazima nitafute chuma, chuma cha Mjerumani kinang'aa, nakuja kutembea tena na watu wa ovyo ovyo mimi. Huu mtaa wote mimi sinawajua tu nyie. Kama unanitaka nitake sasa hivi. Habari za mimi nimeshafanikiwa unakuja kunifuata? Ah ah. Mabimu, nitakuwa nimepanda bei, nitakuwa wa hali ya gharama sana. Wanaume wenyewe tu kwa wachache.
Nisikilize kwa makini. Sitaki hata siku moja ukiniona mahali popote uweze kuniita. Umenisikia eh? Wachana na maisha yangu. Wachana na mimi Idaya. Sikutaki wala sitaki kulea mwanaume. Mario mkubwa wewe. Huyo mwanamke ambaye unasema ni ndugu yako anakuja hapa na kuanza kumpatia chakula changu. Sitaki. Sitaki chakula changu, mimi natafuta kwa shida. Napiga vibarua kuweza kukusaidia wewe kukaa hapa nyumbani kwangu. Hakumaanishi kwamba eti ndio ukalete ndugu zako uweze kuja kuwajaza mkajazana huku mpaka nikakosa mahali pa kupumulia. Sitaki. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri unaweza kubeba vitu vyangu na kuweza kumpatia huyo ndugu yako, nenda kafanye kazi sehemu nyingine. Na sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu.
Mama Mangare, tafadhali jamani, nisamee. Huyu ni shangazi yangu. Nilimleta ili aweze kuja kunitatulia baadhi ya mambo huku mjini. Labda maisha yangu yanaweza kwenda tena vizuri. Nilimleta aweze kuja kuzungumza na mume wangu. Labda anaweza kunikubali tena katika mikono yake. Mama Mangare, nisamee sana, siwezi kumtupa kwa sababu mimi ndo niliyemwomba aweze kuja kama mtu mzima pekee aliyebakia katika familia yetu. Unajua mimi nilionewa sana.
Wewe mwenyewe ni marehemu, mtu ambaye hata ujiwezi, ujitambui. Uko hapo chini umelegea legea. Nimekupa kazi ya kuuza, hata kupiga kelele waite wateja hakuna. Halafu unaniambia Mama Mangare samahani, Mama Mangare sijui nini kimepanda kimeshuka. Unategemea mimi Mama Mangare niweze kufanya kitu gani? Sasa nisikilize wewe Rashida, kama unataka kukaa na mimi, sheria zangu za hapa nyumbani lazima uzifuate. Huwezi tu kuanza kuruka huku na kule.
Nimekuelewa Mama Mangare, lakini bado nahitaji kuishi na wewe kwa sababu sina mahali pengine popote pa kwenda. Nahitaji niweze kutatua mambo yangu. Nahitaji niweze kuweka sawa na mume wangu. Labda kwa sababu alinipatia talaka mbili, naweza kuendelea kwa sababu ile ya tatu bado sielewi, lakini bado ninatumaini. Mama Mangare, nashukuru kwa kuweza kunivumilia. Naomba univumilie tu tena kidogo, ni swala la muda tu.
Hizo ngata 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 mimi sitaki kuzisikia. Ninachotaka ni masharti yangu ya hapa nyumbani yaweze kufuata. Kama mtu anashindwa, Nitafukuzia huko mbali, sitaki kumwona hapa. Cindy, baba yako alikuwa anaongelea kitu gani? Mwanangu, usije ukakuta umejiingiza katika shida ambayo mimi sitaki kusikia ukiwa umejiingiza katika shida yoyote, especially na yule mwanamke wa baba yako. Hupaswi kugombana na mwanamke wa baba yako. Yule ni mke wake, tena wa ndoa kabisa, na wana mtoto, sio mtoto, watoto. Hata kama huyo mwingine alilelewa pale, lakini ni mtoto wake. We umeenda pale, kafanya aliyokupeleka pale mwanangu. Vita sitaki.
Mama, sidhani kama baba kuna kitu chochote kibaya ambacho alikuwa anakizungumzia. Labda ulishindwa kumsikia kwa makini. Mama, unajua siku za nyuma hapo yule msichana wa kazi wa mama kule nyumbani alikuwa anapata shida. Mama, yani alikuwa amemwekea masharti magumu, hata haruhusiwi kukaa hata pale jikoni. Alikuwa anatakiwa akae nje baada ya kumaliza kazi zake, na haruhusiwi kulala katika chumba ambacho alikuwa analala awali wakati shangazi alipokuwepo.
Kwa hiyo baada ya huyo mfanyakazi kuweza kuteseka, nini kilichoendelea? Mimi sitaki kusikia wewe unapigana vita na yule mwanamke, kwa sababu unamjua yule mama yako alivyokuwa na mdomo. Ataanza kuniletea shutuma zote mimi, na mimi siko tayari hapa kuweza kupokea shutuma. Mimi nimekuja hapa kuweza kufanya kazi na kuweza kutimiza aliyokuwa ya kwangu, ili maisha yangu yaweze kuendelea mbele na pia kumsaidia baba yako. Hicho ndo kitu pekee nilichokuwa nakitaka, kwa sababu najua mwisho wa siku hii kampuni ni yenu nyinyi watoto.
Mimi niliamua kumwambia shangazi yale yanayoendelea baada ya yeye kuondoka. Shangazi alimchukua huyo msichana wa kazi. Kwa hiyo mama na yule ndugu yangu mwingine Ryan, baba amewambia wafanye kazi za nyumbani. Kwa hiyo mimi sioni hapo kama kuna ubaya. Kama mtu anamnyanyasa mtu, anaona kama hana faida kwake, afanye yeye, aone kama hizo kazi ataziweza, kwa sababu hakuna haja ya kukaa mahali mtu anakaa kwa wasiwasi, anashindwa kukaa kwa amani. Mamangu kweli.
Ulifanya vyema, lakini kaa mbali na yule mwanamke. Yule mwanamke hakutaki mazuri, na hivi binti yake yuko pale nyumbani, hana chochote anachokifanya. Lazima atakupiga vita sana. Ndio maana sitaki uingie katika vita zake. Wachana naye. Baby, just know that your mother love you a lot. I love you with all my heart. Kwa hiyo huna haja ya hayo mambo mengine.
Mami, mimi sina shida na yule mke wa baba, Mama Sia. Sina naye shida kabisa. Lakini nisingeweza kuvumilia kuona anavyomnyanyasa yule msichana wa kazi. Na mimi nitajilinda, ninajilinda na nitaendelea kujilinda. Mzee Frank yupo, ananilinda pia. Daddy love me a lot, just like the way you love me. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kibaya kitakachonitokea. Kuwa na amani mama. Mimi ni msichana mkubwa sasa. Najitegemea na kujilinda pia.
Dada, umeondoka hujasema leo tunapika nini? Ulisema leo ni siku maalum, natakiwa niandae chakula maalum, lakini umeondoka hujasema.
Mdogo wangu, utapika chochote kile ili mradi kiwe kizuri. Nitakuja na wageni kama wawili watatu hivi. Kwa hiyo utaandaa chakula chochote, mimi nakuamini. Na ninaamini kabisa kwamba wewe ukikaa jikoni mambo yanaenda vizuri. Nitachelewa kidogo kuweza kufika, shemeji yako atawahi. Kwa hiyo usiniangushe. Chumvi zingatia, maanake wakati mwingine unakuwa na mkono wa chumvi kidogo.
Sawa dada, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nisamehe. Najua ni kweli kuna wakati mwingine mkono unazidigi chumvi kidogo, lakini nitajitahidi sana na nakuahidi sitokuangusha. Pia nichukue nafasi hii kusema asante, kwa sababu kwa sasa naishi na amani. Unanipenda, unanijali. Asante pia kwa zile nguo ambazo ulininunulia juzi na jana. Asante sana dada.
Mdogo wangu, uwe na amani. Kuwa na amani mami. Mimi ni dada yako. Na ninachopenda zaidi kutoka kwako ni heshima uliyokuwa nayo. Namna ambavyo unavyoniheshimisha. Kiukweli napenda sana. Na sikufichi Claudette. Mimi mpaka nimekuchukua, maana yake ni kwamba nimeishi na wewe na kujua.
Na ninajua nidhamu yako ni ya hali ya juu. Kwa hiyo utaendelea kuyapata mazuri zaidi. Hapa hutokosa chochote. Na unapokuwa na shida niambie, nitakusaidia. Sawa mami?
Asante dada, asante sana. Na kuahidi nitafanya vyema, nitafanya vizuri na nitajituma zaidi.